Yes, habari yenu Mr. KDF. KDF, you are killing yourself. KDF anajiua mwenyewe. Yaani hii ni ile yenye tunasema anajikaanga na mafuta yake mwenyewe. KDF. Sasa hii ninaona KDF fainted. KDF did what? KDF, KDF. But how I wish KDF ulisikiliza ile advice yenye watu walikupea. KDF, ungesikia kidogo ile kitu ambacho tulikuambia, mambo kama haya hayangekuwa yanakutokea. Lakini kwa sababu KDF umefunga masikio na ukakataa kusikia, ukaamua kuwa yule KDF ambaye ni mjinga mjinga katika hii dunia yetu, basi nakuambia KDF, kile kitu ambacho kinakukodolea macho ni kifo. Kifo. Yaani wewe mpaka saa hii bado unahesabu umeoa. Angalia sasa, angalia Njagi ameenda tu kumturiki mke wako kidogo, ashamweka box, ndio wale kwa msitu tayari wanakaa huko wanakisi chata. Mimi jana niliwaambia hiyo ilikuwa ni proof kabisa kwako KDF uweze kujua wewe bado huna mke. Sasa tena ninaangalia hapa naona KDF fainted. Yaani wewe umekaa tu bado unaamini, yaani unataka proof ya aina gani ndio uweze kujua bado huna mke? Hayo si yenye amenilete hapa. Chenye kimenilete hapa mimi, ile kitu yenye ninataka seniordave. Seniordave. Napenda sana vile umemtuma Njagi. DCI Njagi na yeye pia ni mtu mwerevu sana. DCI Njagi akae karibu na huyo mwanamke, amdanganye vyovyote vile awezavyo mpaka aweze kumpata mtoto. Only that mtoto. Mimi by now I am expecting KDF, unapozungumza akili zako zote siwe kwa mtoto wako. KDF, ukiweka akili zako zote kwa mtoto wako, ukiwa unamfikiria mtoto wako vile anaweza akapatikana, then I tell you utakuwa on a right place. Na ukipata mtoto wako, kile chenye unafaa kufanya ni kukimbia huyo mwanamke, ni kutoroka hicho kinyangalika mbio uwezavyo. Manake hiyo kinyangalika hakuna mahali inakupeleka. Huyo kinyangalika hakuna chochote kile ambacho atasaidia maisha yako ila kukuua tu. Kama saa hii DCI unasturiwa na kiss yenye Njagi amepewa na mke wako, yaani inakustua inakustua mpaka unaonekana kama you are almost mad. Na what if ukimrudisha tena kwa nyumba ukae na yeye, alafu sasa ifike wakati wako wa likizo umeisha, unarudi kazini, na kuambia utakuwa umemwachia ile timu mafisi, utakuwa umemwachia timu mafisi, na timu mafisi ikifika inamrarua vipande vipande. Kitambo unatoka kwa jeshi, ukikuja nyumbani kumwangalia mke wako unapata ni vipande vipande, amechanua chanua, hakuna chochote ulichopakisiwa, hata mabaki hakuna. Sijui hapo ndio siku utaamini huyu si mke, ama hiyo siku ndio utakuwa unalia kilio cha umbwa matako juu, sijui. Lakini chenye ninakuomba KDF, sikiliza hii advice, angalau itakusaidia katika maisha yako. KDF, hacha kuweka mapenzi ndani ya roho. Mapenzi ya huyu mwanamke achana nayo, manake huyu mwanamke asa proof mwenyewe wako kuwa hakupendi. Alishakwambia live, akakufukuza, akakuambia hakupendi. Sasa tena amerudi, huyu ndiye yule mwanamke mwenye ako na tactics Za umaraya zote ndani yake. Asharudi tena ameona, oh, kumbe huyu mwanamume hakuwa kiwete, alikuwa sawa. Tena amegeuka, ameanza kukuambia maneno ya mapenzi, oh babe, babe, I love you, I do what, njoo, acha kufikiria hayo, tupate mtoto wetu, tuanze maisha yetu vizuri. Tena KDF unaingia kwa box. KDF, angalia sasa yale yanaendelea na Njagi. Na Njagi yako investigation. Lakini bibi yako hasa nywea ameingia kwa mtego. Na kuambia chenye kinakungojea KDF ni kifo tu kama hutasikiliza advice hii. Mimi nimekuja KDF wakati huu nikwambie, kama unapenda sana maisha yako, kama unapenda sana maisha yako, run away from this woman. Run away from this woman. That is my advice at this moment. KDF, run away from this wife. Huyu hata si wife. Woman. Yes, she's a woman but not a wife. Run away, toroka. Achana na huyu kinyangalika. Maana ukiendelea kukaa na yeye atakuteremsha.